Lakini pia ndani mwangu kulikuwa na vitisho na mauzauza. Pia kuna siku moja kuna ibada ya maji mahali hapa, baba alituambia tuje na maji, akayaombea, akatuelekeza namna ya matumizi, akasema kama ninyunyizia ndani mwako na mauzauza yakatoka. Nami nikafanya hivyo kweli, mpaka sasa hakuna mauzauza ndani mwangu, nami namshukuru Mungu. Pia kulikuwa na tatizo kichwani mwangu, lilikuwa linatembea kitu kichwani, lakini hilo tatizo limenichukua kwa muda mrefu. Lakini pia hata nilikuwa nikilala moyo wangu ulikuwa unapanuka, yani moyo unaenda kwa kasi, moyo kama vile kuna mtu anataka yani kuuchomoa. Hiyo hali ilinisumbua sana na hilo tatizo la kichwani. Lakini pia namshukuru Mungu. Baba siku moja akaonyeshwa na Mungu, mtumishi wa Mungu alionyeshwa hilo tatizo. Siku moja tulikuwa hapa katika maombi ya usiku ya wamama, baba akawa ameniombea, hiyo hali ikawa imeondoka. Mpaka sasa niko salama, sisikii kitu chochote kichwani mwangu. Na katika tatizo lingine nilikuwa na tatizo mgongoni mwangu. Ilikuwa tatizo upande wa mkono wa kulia mgongoni kulikuwa na ubaridi kama barafu. Nikivaa nguo yoyote inanishika, yani inakamata kama sumaku. Hiyo hali nayo Mungu ameshaniponya. Ninamshukuru Mungu kwa yote aliyonitendea.
Shangilie Yesu kwa makofi.